Mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza, kwa siku za hivi karibuni na miaka hivi karibuni kumekuwa na wanawake wengi wanaojiunga kwenye vikundi mbalimbali, wanaanzisha vikundi mbalimbali kwa ajili ya kuinuana kiuchumi, lakini pia kusaidiana kwenye matatizo mbalimbali. Sasa huko mkoani Arusha watu wamezimia baada ya hela zao za vikoba kuyeyuka. Ilikuwaje? Basi tende sawa. Sherehe ya kugawana faida katika kikundi cha ujasiriamali cha Imani imeingia doa baada ya baadhi yao kuzimia ghafla ukumbini kutokana na taarifa za upotevu wa zaidi ya shilingi milioni 39 zinazodaiwa kuyeyuka kwa njia ya kishirikina. Fedha hizo zinadaiwa ziliyeyuka ndani ya sanduku la fedha nyumbani kwa mweka hazina wa kikundi hicho chenye wanachama 20. Mmoja wa wanakikundi hicho, Grace Mgala, amesema kikundi chao chenye miaka 5 tangu kuanzishwa kwake hawajawahi kugawana faida yoyote hadi juzi walipokaa na kukubaliana kugawana faida iliyopo. Wanakikundi hao waliambiwa fedha zimeyeyuka ndani katika mazingira ya kutatanisha, jambo lililozua taharuki kwa akina mama hao waliokuwa wameambatana na waume zao ili kupokea gawio kwa lengo la kufanya manunuzi na mahitaji mengine ya nyumbani. Katibu wa kikundi hicho Deogratius Saif amesema wanaendelea na ufuatiliaji na kukutana na viongozi wa kikundi kujua tatizo na watatoa taarifa kamili kuhusu upotevu wa fedha hizo au makosa ya kimahesabu. Ni kutoka huko mkoani Arusha. Mtazamaji wa Habari Kwanza, basi usisite kushare habari hii, lakini pia usisite kutoa maoni yako kuhusiana na je, inawezekana kwamba fedha zimeyeyuka katika mazingira hayo au kuna njama zimefanyika hapo? Lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu kwa kwanza kupata habari na kwa wakati.